Walau kana alihtijaju bilqadar, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kisingizio cha hii qadar, ala alkufri wan nifaq, kupitia huu kafiri unaofanywa na makafiri na wanafiki, sahiha, kwamba hili jambo ni sahihi amama Allah, kwamba linakubalika amama Allah, lama tawaada Allahu alkuffara walmunafiqina, basi Allah asingewaahidi wale ambao kwamba ni makafiri na wanafiki bila adhabi alimi, ya kwamba siku ya kiyama wana adhabu yenye kuumiza. Lakini mpaka Allah kuahidi wale makafiri na wale wenye kutenda maasi ya kwamba yauma alqiyamati kuna adhabu inayoumiza, ni kwa sababu Allah hili jambo halipendi kwa viumbe vyake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu atawakusanya, atawajumuisha wale ambao ni wanafiki hapa ulimwenguni na wale makafiri hapa ulimwenguni. Siku ya Kiyama wote hawa atakwenda kuwaweka pamoja kwenye moto wa Jahannam. Kafiri inajulikana wazi sio Muislamu, lakini munafiki hapatikani kwa wasiokuwa Waislamu. Munafiki anapatikana ndani ya Waislamu. Na imeteremka sura nzima inawazungumzia watu gani? Wanafiki. Munafiki ni yule Muislamu mwenzako, yaatika biwajhi na Abi Bakarin, akija kwako anazungumza na wewe, anakujia na uso safi wa sahaba Abi Bakar, anacheka na wewe, anatabasamu na wewe, lakini anapoondoka kwako wewe, wallahi anakupa mgongo, anakuacha na sura ambayo kwamba ya Abu Jahal ash-shaytanu al-la'in. Akifika huko mbele anakwenda kukuzungumzia kinyume na yale mliyoyazungumza. Wallahi leo nilikuwa na fulani shekh, kumbe yule fulani hakupendi shekh. Wallahi ukimwangalia mtu mmoja smart, ukimwangalia mtu mmoja mzuri shekh, kila ukimsikiliza qala Allahu qala Rasul, lakini kumbe munafiki shekh. Nimekaa naye anakuzungumzia kwa ubaya, na maskini ya Mungu huyo mtu hata hakuzungumza ubaya, lakini wewe ndo unayatengeneza yale mazingira. Sasa ndugu yangu katika imani, munafiki pamoja na yule kafir, yauma alqiyama, Allah anasema anakwenda kuwasweka pamoja kwenye shimo la moto wa Jahannam. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 140.